Na wamegoma kucheza na wao.
Unanipata vizuri? Mbali na ishu ya kugoma kucheza, lakini Yanga haigomi kucheza eti kwa sababu inaiogopa Simba. Hapana. Hii Yanga imejipigia Simba nje ndani, makofi kelebu mwanzo mwisho papa.
Sio tunasema kwamba sio atakuwa anaihofia Simba ndio maana anashindwa kupeleka timu na wao.
Nisikilize, anayesema Yanga inaiogopa Simba sio mtu wa mpira.
Sio?
Jamani, hivi mnajisaulisha hii Yanga si imefunga Simba mara nne mfululizo hii?
Sawa.
Si hapa imefungwa hii?
Hii.
Si hii. Hasa shida iko wapi? Yaani wewe hii Yanga imekutana na Ahly. Yanga imekutana si na Mamelodi ya on peak. She, iogope kucheza na Simba Sports Club. Kwani Yanga na Simba ni timu ipi ambayo imeshinda mechi nyingi katika walivyokutana hizi timu?
Yanga.
Sasa inamwogopaje Simba Sports Club? Hapana, ni maneno tu ya ushabiki, lakini ukweli usiopingika. Mpaka dakika hii inatokea leo Yanga anasema sasa tumeridhia kucheza hii game. Ukichukua mkeka wa Yanga na Simba, unaona kabisa favorite iko kwa Yanga Africans. Ila kushinda ni dakika 90.
Ndio.
Yaani ukichukua mkeka wa Yanga na wa Simba sasa hivi, we bisha. Ilo kipasuko utasema chuma ulisema. Unaelewa vizuri?
Nakupata.
Ukichukua mkeka. Lakini swala dakika 90 ni swala lingine. Lakini katika mkeka wa kuweza kuujadili, unaona kabisa nchungulia pale kuna replacement ya fulani, huku replacement hakuna. Unaelewa vizuri?
Kupata.
Maanake mechi ya Simba na Yanga siku hiyo itokee. Itokee. Yaani Simba iamke na siku nzuri kazini, ikigusa waya, ikigusa pasi zimeenda. Lakini itokee kabisa fulu mkoko Dr. Kaka pale Pacome Zouzoua Max She pasi 14 kamba. Nisikilize, wako mbishi.
Kupata.
Pasi 14 kamba. Unajisaulisha? Yes, Simba ni timu bora ambayo kwa hivi sasa inaweza ikaleta ushindani mbele ya Young Africans. Lakini haimaanishi kwamba Young Africans inaiogopa Simba. Subutu yako.
Hamna.
Awe na nikakwambia, sio mtu wa mpira wewe. Yaani Yanga iogope Simba.
Ndio wanavyokuambia wenyewe.
Kwa mchezaji gani?
Elia Mpanzu. Maana kila mtu kimuuliza akwambia Elia Mpanzu.
She, amepita mtu anaitwa Peter Shalulile. Elia Mpanzu ana goli ngapi?
Goli 4 sijui. Goli si 4.
Amepita mtu Alende. Mahmoud Kahaba wamepita pale na wengine kibao. Yanga imekutana nao Ahly, Mamelodi.
Sawa.
Hii Simba imefungwa nje ndani. She, kuna mtu ambaye anaogopa kama Chama? Chama yule wa Simba, Yanga wanampangia mpango mkakati kwamba we bwana, fanyeni mnavyoweza, ile kompyuta zisifanye kazi.
Kwa nini huo? Ha?
Walipata vizuri, iwe kama friji ukichomoa hamna kitu. Unaelewa vizuri?
Nakubali.
Anaitwa Triple C Mwamba Lusaka.
Mwamba.
Lakini Simba hiyo hiyo ikafungwa. Yanga sioni kuna timu yoyote ya kuiogopa nchi.
Yanga.
Sijaiona. Sijaiona mpaka dakika hii.
Msimu huu ama
Sijaiona. Mimi ndo nimesema sijaiona.
kwa nini?
Si bora?
Kuna ubora wake ni mkubwa zaidi.
Ni bora kwa ligi yetu ya ndani. Kwani timu gani inaongoza ligi sasa?
Yanga.
Maana hata Simba ishinde mechi zake zote bado Yanga inaongoza ligi. Na bahati nzuri tushukuru hawa waamuzi kina Kefa Kayombo hawa. Mimi napenda kuzungumza ule ukweli.
Washukuru kivipi tena chuma?
Hivi tukaya ile ukweli Choice. Kama Yanga hii imefungwa mechi mbili mfululizo na ubora wake huu na kufukuza makocha vile, imefungwa mechi mbili mfululizo, waamuzi wetu wangekuwa wako clear kwenye kutafsiri sheria vizuri na makosa yote, Simba ingefungwa mechi ngapi msimu mpaka dakika hii?
Oba.
Ujibu wewe sasa.
Hapo hapo nakuachia wewe.
Tunaulizana sasa. Hii Yanga imefungwa mechi mbili mfululizo na Azam na Tabora, ikapiga makofi ikarudi Jangwani.
Sawa sawa.
Waamuzi wetu wangekuwa wamenyooka kama kina Arajiga, si ndio? Maana Arajiga kanyooka, kadi nyekundu kampa mtu pale mechi ya Yanga Afrika. Tena watu ambao wako wamejaa pomoni, hataki utani, atafsiri sheria. Na mimi nampongeza sana Arajiga kwa kile ambacho alikifanya, akatafsiri sheria vyema. Tungekuwa na waamuzi ambao wamenyoka kama Arajiga. Kama Yanga imefungwa mechi mbili za ligi kuu soka Tanzania, Simba ingefungwa mechi ngapi?
Kwa mimi naweza nikasema za kutosha, sijui wewe.
Wewe sasa kutosha. Taja ngapi?
Hapo.
Taja ngapi?
Hiyo ngumu.
Kwa hiyo nini maana yake? Ligi hii hakuna kipindi ambacho bodi ya ligi ingejizolea sifa lukuki kama msimu huu.
Sawa.
Kwa nini?
Simu huu.
Msimu huu umejawa na ushindani mkubwa sana.
Pesa imemwagika vibaya mno kwenye kufanya usajili kwa levo yetu, kwa levo ya ligi yetu. Manake leo hii nadhani ungekuwa ni msimu wa kwanza ambao tumeshuhudia ushindani wa timu namba 1 na namba 2, hakuna gepu la pointi 5 au pointi 10. Maana halisi ya ligi ya ushindani, bodi ya ligi msimu huu wangejizolea vibaya mno. Lakini kwa haya tunayoyaona, mfano kichekesho ambacho kimetokea, KMC mechi yao wamepeleka Tabora.
Mfano taarifa mpya unashangaa.
Wamepeleka Tabora. Leo taarifa inatoka, KMC wameandika barua, mechi yao wanarejesha KMC. Hii baada kukaa kitako na Simba kukubaliana, kwa sababu Simba wana safari ya kwenda Morocco. Vinahusiana nini wewe KMC? Wewe vinakuhusu nini? Yaani wewe Simba kwenda Morocco inakuhusu nini? Kwa sababu cha kwanza management ya KMC imepata hasara. Sawa? Yamkini wangepata pesa nyingi kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Leo hii wameletwa hapa. Manake nini? Ni kama dalili za upangaji wa matokeo.
Chuma.
Nisikilize. Unapotoka wewe hadharani na kusema tumekubaliana na Simba, si ndio? Mechi ichezwe Dar es Salaam kwa sababu Simba wanakwenda Morocco. Wewe KMC Morocco inakuhusu?
Hey, Musa.
Ah, wewe ndio unacheza ile mechi.
Achezi yeye.
Wewe mechi yako si ligi kuu?
Wana mechi zao wenyewe.
Si ndio? Ah, kilichokupeleka Tabora na kuahirisha kuja hapa ni nini? Aya, hawa watu wamekubaliana kukaa pamoja. Unataka kuniambia wamekubaliana nini? Kama kuna 6 bila au kuna 4 bila, unategemea hapa kuna intensity competition game?
Kuna mpango.
Yaani kuna ile intensity ipo?
Hamna kwa.
Hapana. Nini manake? Ah, ni mambo ya kukemea. Unaposema ni team interest. Leo nimemsikia kiongozi wa bodi anasema timu zimekubaliana. Wewe zimekubaliana. Ah, okay. Kwa sasa hivi ni ruksa kumbe kukubaliana. Sasa hapa nilichokiona, inawezekana katika makubaliano ya vilabu hata kwenye pre-match meeting watu wengine hawafiki kwa sababu timu zishakubaliana. Oh yeah, sema amefika. Wala hakuna shida. Sisi kutokana na maelezo haya. Sasa nini manake? Inabidi tufike mahali tubadilike. Uwezo ukasema hoja nyepesi tu, eti tumerudi hapa tumekubaliana na Simba kwa sababu wanakwenda Morocco. Nyie na wahusu nini? Nyie si mlishiriki michuano ya kimataifa, mlishika hatua gani?
Changamoto ilikuwa.
Mlifeli hatua ya awali mkarudi huko. Haya ni mambo ambayo ukiangalia kiuhalisia hayana afya katika soka la Tanzania. Lazima tuyaache, hayatusaidii, hayana afya. KMC kweli? Ah, wewe unategemea mechi ya KMC hapa kuna ushindani? Mechi ya KMC na Simba.
Sijaona ushindani.
Eh?
Sijaona ushindani.
Kuna ushindani hapa?
Mimi sijaona.
Hamna ushindani. Hiyo ni mechi ambayo Simba inakwenda kulipua bomu mochwari.
Hiyo mechi?
Hiyo ni mechi ambayo Simba inakwenda kulipua bomu mochwari.
Najipigia.
Sasa mshakubaliana mchezo huko. Mmekubaliana. Kwani quality ya Simba na KMC inafanana?
Tofauti.
Sio nataka kupasua nyingi tu hapa. Fresh wakaondoka zao wao Morocco, wakapumzika zao. Unanipata vizuri?
Kupata
Hizi narudia ni kama viashiria. Ni kama viashiria vya upangwaji wa matokeo.
mechi kwa hili.
Sasa kama timu zimekubaliana kurudisha game hapa, kuna intensity. Wewe tumekubaliana Simba nenda Morocco. Wewe mechi ya Morocco inakuhusu nini?
Haimuhusu chochote yani.
Wewe unashiriki mataifa.
Shiriki.
Ngoja kusalimia bana.
Eh?
Akusalimia.
Shiriki. Sijui wewe unakusalimia bwana.
Nimembamba huyu jamaa hapa maeneo ya Nakiete, Zainab Restaurant. Bana kitambi kumbe ni kwa ajili ya Zainab Restaurant.
Mimi niwakaribisha sana Zainab Restaurant kwa sababu ndio mabingwa, ndio nguli wa kuweza kupika chakula bora cha aina yoyote unachokitaka wewe.
Ndio.
Ili friji bovu neno wake wote ni hapa. Zainab Restaurant. Na hakikisha unawakaribisha ndugu zako, ndugu na majamaa na marafiki wafike hapa.
E bana, mje mle leo kuna pilau la moto sana hapa Zainab Restaurant hapa Nakiete Mwenge, lakini pia juisi yake baba babu kubwa, chapati zake laini.
Zainab Restaurant. Umepiga hiyo?
Ah, juisi nzuri sana.
Ziko vizuri.
Nimekula pale juisi yake nzuri.
Ziko vizuri.
Madini anatoka sasa hivi
Madina anatoka. E bana, ulikuwa unasema kuhusiana nini?
Kuhusiana intensity ya game ya ushindani.
Na intensity. Ya nani? Ya nani hao?
KMC.
KMC na Simba ya quality mbili tofauti.
KMC na Simba. Kwamba KMC anaweza kampa nani Simba intensity? Ah, hamna.
Hamna kivipi.
Hamna intensity.
Yaani mechi ambayo Simba alipaswa kuicheza ya mwisho ilikuwa ni dhidi ya JKT Tanzania. Kama ingewezekana wangeomba bodi ya ligi na wangeongea na JKT, bana tunaomba mechi ya JKT ya mwisho ili tukitoka hapa tuelekee zetu Morocco dhidi ya RS Berkane. Ile ndio mechi ambayo ingewapa wao intensity.
Kwa hiyo hii
Laini mno kwanza kocha washamla kichwa. Sasa mechi iko hapo.
Hii mbona mbuzi kafia kwa muuza supu?
Mbuzi kafia kwa mza supu hapo.
Mbuzi.
Hapo hivyo. Mbuzi kafia pale nani Vingunguti kaka, anachinjwa saizi.
Kwa hiyo imeisha yani.
Akikaa kaa kisinzia sinzia KMC anakula 5.
Hii mechi sitegemee mwamuzi kuvurunda.
Na mimi natoa hiyo angalizo.
Waamuzi wetu wamekuwa wakifanya mambo ya hovyo.